Karibu katika somo la leo linalokuja kwako kupitia Mchungaji Glorious Shoo wa Kilimanjaro International Christian Center.
Asante. Nitakwenda kusoma kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari ule wa 28. Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Tulikwisha kuomba, kwa hiyo nitapenda kuendelea moja kwa moja kuzungumza somo la leo linaloitwa si kila kitu kibaya ni kibaya, si kila jambo baya ni baya. Biblia inazungumza jinsi ambavyo Mungu huweza katika mambo yote, yakiwemo mazuri na yakiwemo mabaya. Katika mambo yote Mungu yeye, wale watu wanaompenda hufanya kazi pamoja nao, na katika yote mazuri, katika yote mabaya, yeye hutoa mema huko kwa ajili yako. Mtu yeyote aliyeitwa kwa kusudi la Mungu, mtu yeyote ambaye Mungu ana mpango na maisha yake, hata pale anapopatikana na kitu kibaya sana, bado Mungu anaweza kuinua kitu kizuri au jambo jema katika lile baya kwa ajili ya mtu wake. Huwa kuna hadithi ninayoipenda sana ambayo mtu mmoja alisimulia, inaitwa Kuna Sababu. Na hii ilimuhusu mfalme mmoja ambaye alikuwa na kijana wake wa kazi, na yule kijana aliambatana na mfalme kila mahali. Wakati fulani mfalme akaenda kuwinda akiwa na huyu kijana, na huyu kijana yeye akamwona mfalme ameumia, akachomwa na kijiti katika kujaribu kuwinda. Sasa alipoumizwa na kijiti, badala ya kumwambia pole, akamwambia kuna sababu. Mfalme hakupenda, akakasirika kwamba anamwambia kuna sababu. Kwa hiyo waliporudi nyumbani, akamsimulia mke wake, akamwambia, unajua nimeumia, na baada ya kuumia fulani ameniambia kuna sababu. Mke wake akaona ni kitu kibaya, akamwambia mfukuze. Kwa hiyo akaitwa kutangaziwa ya kwamba anafukuzwa kazi. Alipoitwa kutangaziwa kwamba anafukuzwa kazi, alipofukuzwa akasema kuna sababu. Akawa ameenda zake na mfalme akabaki. Mfalme akarudi tena kwenda kuwinda sasa akiwa mwenyewe. Katika mawindo yake alipokuwa anajaribu kuwinda, wakatokea watu ambao ni watu wa imani za kichawi, wakamkamata, wakataka kumtoa kafara. Lakini katika kumchunguza wakagundua ya kwamba ana kidonda mguuni na hafai kwa kafara yao. Wakamwachia, wakamwambia, tumegundua una kidonda, tunakuacha, hutatufaa. Akarudi akamweleza mke wake tena yaliyompata. Ndipo akakumbuka kwamba yule bwana alimwambia kweli kuna sababu, na sasa akagundua palikuwepo na sababu. Sasa baadaye wakamwita wakamrudisha kazini baada ya kuondoka kugundua kwamba kumbe alikuwa mkweli. Na yeye aliporudi akawaambia, hata kunirudisha sasa kuna sababu, na kwa wakati mliponifukuza kulikuwa na sababu, kwa sababu kama hukuwa umenifukuza kazi, ningelienda na wewe kwenye mawindo ya wakati huo, wakatokea waliokukamata, mimi ningetolewa kafara, kwa sababu mimi sikuwa na kidonda cha aina yoyote. Kwa hiyo kulikuwepo na sababu. Nataka nikwambie, si kila jambo baya unalokutana nalo ni baya. Tunamuelewa Yusufu wa Biblia. Yeye aliuzwa na ndugu zake, alitupwa shimoni, aliwekwa gerezani, alikutana na mambo mengi sana yaliyokuwa mabaya. Lakini tunaona ya kwamba kila lililomtokea Yusufu, pamoja na kwamba halikuwa zuri, lilikuwa linamsogeza karibu na hatima yake, lilikuwa linamsogeza karibu na pale Mungu alipokuwa amemkusudia. Nataka nikwambie ya kwamba wewe nawe katika mambo magumu unayokutana nayo, katika misukosuko unayokutana nayo, na kuomba usife moyo, na kuomba usikate tamaa. Naomba utarajie mema katika jambo hili. Naomba ujue ya kwamba Mungu ana mpango mzima na maisha yako. Kama wewe wampenda Mungu na kama umeitwa kwa kusudi la Mungu, haijalishi ni magumu kiasi gani, haijalishi ni kufiwa, haijalishi ni kupoteza mali, haijalishi ni kusingiziwa, haijalishi ni kufanyiwa mabaya. Yusufu alikutana na hayo yote.
Lakini hatimaye alifikishwa kwenye hatima yake. Mungu na akutie nguvu, Mungu na akuimarishe katika unayoyakutana nayo. Mungu akakukumbushe ya kwamba katika giza nene, katika mambo magumu na mabaya, bado aweza kutokea. Kuna sababu katika yale unayokutana nayo. Mungu atajipatia utukufu. Mungu na atukuzwe katika njia zako kwa jina la Yesu Kristo, amen.